Alipowakuta wafanya biashara hekaluni, wamegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Alizipindua pindua meza zao, wamegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Alizipindua pindua meza zao. Aliwafundisha akisema, nyumba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango. Mnafanya biashara usiku na mchana, bali ninyi mmeifanya kuwa pango. Mnafanya biashara usiku na mchana. Yesu alihuzunika sana alipowakuta wafanya biashara hekaluni, wamegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Alizipindua pindua meza zao, wamegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Alizipindua pindua meza zao. Aliwafundisha akisema, nyumba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali ninyi mmeifanya kuwa pango. Mnafanya biashara usiku na mchana, bali ninyi mmeifanya kuwa pango. Mnafanya biashara usiku na mchana. Wakuu wa makuhani walipata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa kwa sababu makutano walishangaa mafundisho yake. Wakuu wa makuhani walipata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa kwa sababu makutano walishangaa mafundisho yake.
Hao wakuu wa makuhani walimuuliza Yesu, unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Akajibu, nitawauliza neno moja tu. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Hao wakuu wa makuhani walimuuliza Yesu, unafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Akajibu, nitawauliza neno moja tu. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni.
Walimjibu, hatujui. Yesu kasema, nami sitawaambia ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani, ninatenda miujiza kwa mamlaka gani. Walimjibu, hatujui. Yesu kasema, nami sitawaambia ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani, ninatenda miujiza kwa mamlaka gani. Ni kweli Yesu mwana wa Mungu hashindwi jambo. Njoo na maswali yako Yesu atajibu. Ukiwa na shida zimeshindikana, njoo, njoo. Njoo mweleze Yesu, yeye atajibu. Ukiwa na shida zimeshindikana, njoo, njoo. Ni kweli Yesu mwana Zimeshindikana, njoo